Sijui tuko wapi, ni nani anafahamu maeneo hii? Yaani naomba kameramene waonyeshe kwanza.
Lakini hatuwezi kwenda Burundi na Kongo bila kupita kuwasalimia wamama kama hivyo hapa ambao wanajishughulisha na kufanya vitu mbalimbali. Wale ambao wapo katika wakati mgumu zaidi, tunatoa msaada kwao ili waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili mradi kila binadamu aweze kujikomboa kimaisha. Hasa tuko kwa hata ikatokea bahati mbaya umechelewa, imetokea bahati mbaya matumizi hakuna, yeye bado anaweza kutoa matumizi ya chakula nyumbani.
Ndiyo, anaweza kutoa matumizi.
Hapa tuko mkoa wa Kagera, sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Kama tulivyosema tunasafiri na ASOV, kwa hiyo safari yetu bado inaendelea.
Ni karibuni tena kwenye ASOV TV. Kama kawaida yenu mko na Daja na Mama Jeanne Masimango Manduma. Mnaona kazi ya ASOV kwenye natupeleka. Yaani hapa sijui tuko wapi, ni nani anafahamu maeneo hii? Yaani naomba kameramene waonyeshe kwanza. Sijui nani anaweza kufahamu hapa, ila nawaeleza, najua ni wengi hamtafahamu. Hapa tuko Nyakanazi, Nyakanazi yani mikoani mbali huko. Na nini natuleta huku? Wenyewe tumesema wanawake, wanawake twende mbele. Wanawake yani ni kuinuana, wanawake ni kusaidiana. Na huku Nyakanyanzi yani nakueleza tunakuja kukutana na wanawake. Wanawake ambao wako na shida, si ni miji mikubwa tu. Hata na miji midogo midogo kama vile Nyakanyanzi, kama vile Nyakanyanzi, kama vile sijui huko Bukoba, wapi, yani Uvira, wanawake sehemu zote tuko na shida. Na leo tumekuja hapa na mimi siko peke yangu. Mnajua tumesema nini? Niko na ambassador wetu. Yani yeye ndio anakuja kwanza kunionyesha. Unaona kazi ya uambassador. Yani si kijina tu. Ambassador, ambassadrice, yani anaonyesha. Anaonyesha kazi yake na tunasema asante. Na kwa hiyo nasema vraiment najua mko wengi, Dala Rose, Masimango, Papa Pierre, equipe ya ASOV RDC hapo Uvira, ba mama ya Swede bote, ba mama Pauline, mama Maua, da mami Manana, Darishka. Najua mko wengi ambao mnaendelea kutufata. Na hapa nasema yani muendelee kutufata. Ngoja nimkaribishe dada Wastara, yani awaeleze, yeye ndio anajua maeneo haya, yeye ndio kaja kunionyesha huku. Sijui kama nani pia kamuonyesha, hiyo ni story mwenyewe ataendelea kuwapatia. Naona Nyakanyanzi pazuri, kuna matunda mengi, kuna asali mbichi, papaya wako, yani kila kitu, na watoto wazuri pia, wachangamfu wako. Si ndio hivyo tena? Karibuni tena tuendelee. Hapa ni Nyakanyanzi yani Tanzania. Bye.
Hapa tuko mkoa wa Kagera, sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Kama tulivyosema tunasafiri na ASOV, kwa hiyo safari yetu bado inaendelea. Mimi kama balozi wa ASOV kutoka Tanzania, kwa ni wajibu wangu kuwapitisha wana wa ASOV katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Watu sio Dar es Salaam tu ndio wana mazingira magumu au wanahitaji msaada. Kuna sehemu kama hizi, kama hivi unavyoona hapa ni mji mdogo, kwa hiyo wapo watu ambao wana matatizo, wako wanawake wanaojishughulisha, wanafanya biashara mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanahitaji kusikia neno lolote kutoka kwa Wastara, kama mwanamke ambaye anawakilisha wanawake wote wa Tanzania ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwapitia kama hivi, kuwapa neno. Wakati huo huo tunaendelea na safari yetu ya kuelekea Burundi na Kongo. Lakini hatuwezi kwenda Burundi na Kongo bila kupita kuwasalimia wamama kama hivi hapa ambao wanajishughulisha na kufanya vitu mbalimbali. Mama, njoo nikuulize kitu. Nataka nikuulize jambo, eh? Sawa? Una mume?
Eh.
Una mume?
Mm.
Kwa hiyo wewe na mume wako pia anakuruhusu kufanya kazi kama hivi, kuuza asali barabarani?
Eh.
Hana neno na wewe. Na kwa siku unaweza ukamaliza masaa mangapi kutembeza asali mpaka unaporudi nyumbani?
Saa 12.
Masaa 12. Ni toka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Ila mchana narudi nyumbani kupikia watoto.
Mchana unafanyaje?
Narudi nyumbani kupikia watoto.
Okay, na unaporudi nyumbani kupikia watoto au kwa bahati mbaya ikitokea umechelewa, mume wako huwa anakuletea tatizo lolote, labda kukupiga makofi, kukutukana au chochote kile?
Hamna.
Ukimwelewesha chochote anaelewa vizuri. Nashukuru sana, nimefurahi kukuona. Unaitwa nani? Jina lako nani?
Naitwa Oliva.
Oliva. Jamani, huyu Oliva yuko hapa Nyakanazi, yeye anafanya biashara ya kuuza asali, sio mbaya. Dada wa ndizi, njoo. Njoo. Hapa wamama wako wengi tu, nimefurahi kuwaona wanawake wengi wanaojishughulisha, wanauza asali, wengine wanauza matunda. Kama hivi dada tunamuona maskini yuko na mtoto mdogo, lakini bado anajishughulisha. Ni kutokana na hali ngumu, kutokupata sapoti ya msaada mbalimbali, kutokupata ushauri, lakini bado anajituma. Unaitwa nani dada?
Naitwa Jessica Deus.
Jessica, una watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Wawili, ambaye wa pili ndio huyo wa mgongoni. Okay. Una mume?
Ndiyo.
Okay. Na hii biashara yako inachukua masaa mangapi ukiwa katika maeneo ya kuzungusha mpaka ukamaliza na kurudi nyumbani?
Masaa 12.
Na labda anayeandaa chakula cha watoto mchana ni nani?
Ni mimi narudi tena mchana kuandalia chakula.
Okay. Na vipi labda mume wako anakusupport kwa chochote katika kuhangaika na hii biashara?
Ndiyo.
Okay, yani kwa maana anakuruhusu unafanya biashara na hata ikatokea bahati mbaya umechelewa, imetokea bahati mbaya matumizi hakuna, yeye bado anaweza kutoa matumizi ya chakula nyumbani.
Ndiyo, anaweza kutoa matumizi.
Haya. Mnasikia wababa wa Tanzania kiukweli wanajitahidi sana. Kama hivi mama ana mtoto, lakini ikitokea siku biashara yake haikwenda vizuri, bado baba analibeba jukumu la kutoa pesa matumizi nyumbani, anamhudumia mke wake vizuri, anahudumia na watoto. Kwa hiyo tunataka na wamama wa Burundi na mama wa Kongo muone huu mfano, ni kwamba anaishi, lakini haya ndo mazingira yake, ndo maisha yake, ndo uwezo wake, inabidi aishi hivi, lakini aweze kujihudumia vizuri. Una miaka mingapi?
24.
Ana miaka 24, yuko hapa Nyakanazi. Elimu yako?
Ni form 4.
Amesoma mpaka form 4, lakini bado ni mama ambaye anajituma. Kuna wengine wanapoteza muda wao kujiuza, kufanya ukahaba sehemu kama hizi ambazo njia panda kama hivi, mnaona malori mbalimbali yamesimama, kuna madereva ambao wanalala, wao wanachukua wanawake bila kufikiria, lakini dada amebeba mtoto wake mgongoni na anauza ndizi zake, anatafuta pesa kwa nguvu zake na ana mume, lakini wanasaidiana majukumu. Hayo ndio makubaliano yao. Kwa hiyo na wengine pia msisite kufanya kitu kama hichi. Tunaomba yani muelimike kupitia Tanzania. Asante mami.
Haya, asante pia na wewe.
Haya, nashukuru sana. Ehe, na wewe unauza nini? Njoo tuongee basi. Njoo. Njoo tuongee. Haya, tunamwona mtoto. Unasoma?
Ndiyo.
Mwangalie pale. Unasoma?
Ndiyo.
Darasa la ngapi?
Soma darasa la kwanza.
La ngapi?
Darasa la kwanza.
Okay. Leo ni juma ngapi leo? Leo Jumatano. Mbona hujaenda shule?
Si leo hajatuambia tusiende shule.
Aha, mmeambiwa msiende shule. Shule kuna nini?
Shuleni hatujui.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Oswald Godfrey.
Nani?
Oswald Godfrey.
Okay. Oswald, una miaka mingapi?
Na miaka 14.
Miaka 14. Unasoma darasa ngapi?
Darasa la kwanza.
Okay. Kwa hiyo hii biashara yako ya mapapai ni biashara yako mwenyewe au ya mama au ya baba?
Ni ya mama.
Okay. Na wewe unafanya hata siku za shule au siku za kawaida tu?
Nafanya siku za kawaida.
Siku za kawaida tu.
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba ukitoka shule lazima urudi nyumbani ule unakuja kwenye biashara, si ndio?
Ndiyo.
Unaanzia saa ngapi kuuza siku za kawaida ambazo unaenda shule?
Nilikuwa nimetoka shuleni.
Ni saa ngapi unakuwa umetoka shule?
Naanzia saa 6 hadi saa 10.
Kwa hiyo unarudi shule saa 6.
Ndiyo.
Sawa. Na shule unakuwaga mtu wangapi?
Nakuwaga mtu wa kwanza.
Kweli? Wewe unakuwa mtu wa kwanza? Haya, nafurahi kusikia hivyo. Sawa. Ukienda msalimie mama, mwambie hivi mama, natakiwa nifanye biashara muda wa kutoka shule, sawa? Sawa, nashukuru mnaishi na mama na baba, si ndio?
Ndiyo.
Haya, asante sana mtoto mzuri. Nimefurahi kuongea na wewe. Bado niko na wewe na nitarudi tena kwenu. Nani mwingine anapenda kuongea na mimi? Yule mwimbaji yuko wapi? Wewe hapa njoo.
Ulisema unataka kuimba, njoo tuongee sasa. Mambo?
Poa.
Una mke?
Mimi na mke.
Una watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Una miaka mingapi?
Miaka 22.
Miaka 22. Ni sawa, unaona kuwa na mke na mtoto.
Sawa.
Nimefurahi kujua una mke na mtoto. Nimekukuta kwenye maeneo haya unafanya biashara, na mke wako anafanya kazi gani?
Mke wangu hana biashara yoyote.
Okay, kwa hiyo wewe unafanya biashara, ukipata pesa unampelekea mke wako. Ni wewe ndio umemwambia asifanye biashara au hakuna mtaji?
Mtaji ninao ila sijataka mke wangu afanye biashara.
Hujataka mke wako afanye biashara? Kwa nini?
Mimi ni mwenyewe naona uwezo ninao wa kujitosheleza kusema kwamba nitamlisha mke wangu.
Uone kama akifanya kazi akikusaidia biashara ni kitu kizuri, kesho ukiumwa kwa mfano.
Vyote sawa, ila kwa sasa hivi ndio niko najipanga wa kupata hela ya kumpa ila akafanye biashara.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Mke wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 18 hivi.
Na mtoto ana miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Okay, biashara yako unayofanya ni ya biashara gani?
Asali.
Unauza asali. Unauza asali maeneo haya kwa jumla na rejareja au na maeneo mengine?
Na maeneo mengine Bukoba, Rusaunga, Mzani.
Unauza kwa jumla kwa rejareja.
Anauza kwa rejareja.
Sawa. Na asali sasa hivi mnauza lita moja shilingi ngapi?
Lita moja tunauza kwa shilingi 10,000.
Unaona ina faida, inaweza kutosheleza matumizi yako?
Kwangu mimi natosheleza matumizi yangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo, nafurahi nimeongea na wewe. Kitu ambacho napenda kukushauri wakati wewe unafanya biashara kama hivi unauza asali, basi ikitokea tumekuja tena tutakuja kumtafuta mke wako. Kama unakosekana mtaji, tutoe mtaji ili na mke wako na yeye ajishughulishe, muweze kusaidiana majukumu. Unaona vizuri tukikusaidia?
Naona vizuri.
Na uko lazima tukusaidie na uko lazima kumruhusu mke wako afanye kazi.
Niko lazima nisaidie na niko lazima nikampe mtaji mke wangu.
Haya, basi tutakachokifanya, kwa sababu uko na ASOV, tutachukua contract zako kwa sababu bado tuna project ya kutembelea watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo naamini tunaweza tukatoa msaada kidogo kwa mke wako ili mradi na mke wake aweze kujishughulisha naye. Kama mlivyoona huyu kijana ana miaka 22, ana mke na mtoto mmoja. Yeye mwenyewe anauza asali. Mke wake ni mama wa nyumbani, hajishughulishi na kitu chochote. Lakini kama ASOV tuna uwezo wa kumsaidia akapata angalau mtaji kidogo au kumuongezea mtaji ili yeye na mke wake wakajishughulisha, kama kutakuwa kuna uwezekano wa wote wawili kutoka kuhangaika kutafuta riziki, lakini wakati huo huo na mtoto akawa anaishi katika mazingira mazuri bila kupata tabu, wazazi wake wakiwa wako katika utafutaji wa pesa. Kwa hiyo ni hivyo, bado hata vijana tunawashauri waweze kuwasapoti wake zao katika uhangaikaji wa kutafuta maisha. Bado usiwahi kumpiga mke wako kofi?
Hamna hata siku moja.
Mna miaka mingapi toka muone?
Tuna miaka kama 4.
Kwani hujawahi kumpiga kofi?
Yaani hata siku moja mimi mwenyewe mstaarabu kweli. Yaani hata hapa kijiweni wananielewa vizuri kabisa.
Kweli kabisa.
Kweli?
Hata kumtukana hujawahi kumtukana?
Hamna, yani hata siku moja, na tunapendana kabisa, safi kabisa.
Haujawahi kununa ukalala chini siku tatu alafu ukamwacha kitandani peke yake?
Hamna, haijawahi itokea hiyo. Si bora alale chini yeye kuliko mimi nilale chini.
Kwa hiyo uko tayari yeye alale chini alafu wewe usilale chini?
Sasa nitalaleje chini kwa kumheshimu nini aiza kama yeye?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Mmesikia baba anasema haiwezekani mke wake kulala kitandani yeye akalala chini.
Tunaheshimiana.
Wanaheshimiana, lakini ikitokea basi mke wake ndo atakayelala chini. Haiwezekani kulala kitandani alafu mwanaume akalala chini, lakini sisi tunataka mkigombana mlale wote kitandani, au sio?
Vyote sawa.
Sawa. Uliniambia unaimba rap.
Hamna, walikudanganya mimi si.
Umenidanganya eh?
Yes.
Basi asante, nashukuru kwa kuongea na wewe.
Poa.
Tuko pamoja.
Na asali ninayo safi.
Sasa okay.
Kiroho safi.
Basi utachukua. Kama hivyo tunaona kuna watu wengi hapa wanajishughulisha na biashara mbalimbali na vitu mbalimbali ili mradi kupata riziki, na sisi ndo kazi yetu kuwatembelea watu mbalimbali, wale ambao wako katika wakati mgumu zaidi tunatoa msaada kwao ili waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili mradi kila binadamu aweze kujikomboa kimaisha. Hasa tuko kwa ajili ya wanawake ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tuko ASOV kwa ajili ya kuwapa msaada wa ushauri, wa mawazo pamoja na msaada wa kifedha ikibidi kwamba mtu anahitaji kusaidiwa. Tuko hivyo kwa ajili ya kutoa msaada mbalimbali. Tutazungumza nao baadhi na vile vile tutatoka kuelekea baadhi ya vijiji, lakini huku tunaendelea na safari yetu, Safiri na ASOV.
ASOV
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke nguzo imara, umbo lake limebarikiwa. Mwanamke nguzo imara, umbo lake limebarikiwa. Wanawake na ASOV kwa pamoja, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, tusonge mbele, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake. Oh, ah, ah. ASOV
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tutupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake